Katika mswada tume nasema yoyote ambaye atateuliwa kusimamia uchaguzi ataonekana kuwa ni afisa wa tume ya uchaguzi, lakini ni afisa wa tume ya uchaguzi hawezi kuchukuliwa hatua na tume. Tume haiwezi kumwajibisha akikosea. Mwaka 2020 wakurugenzi walikosea wakavunja sheria ya uchaguzi. Tulivyolalamika, tume wenyewe ilisema sisi sio mamlaka ya nidhamu, mamlaka ya uteuzi ni rais, mamlaka ya nidhamu ni rais. Kwa hawa wakurugenzi hawapaswi kusimamia chaguzi zetu. Lakini jambo lingine la msingi, kuna kesi ya Babu Chacha Wangwe, mahakama ya Afrika ishatoa hukumu kwamba wakurugenzi hawa hawapaswi kusimamia chaguzi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo lingine la pili ambalo ni la msingi sana kwenye kamati ya uteuzi. Kamati ya uteuzi, hii kamati ya uteuzi ambayo tumesema watu wataomba, ni kamati ya uteuzi kwa wajumbe wa tume ya uchaguzi. Sio kamati ya uteuzi kwa mwenyekiti na makamu wa tume ya uchaguzi. Mwenyekiti na makamu wa tume ya uchaguzi anaendelea kuteuliwa na rais. Sisi tunasema hapana. Kama tunataka tume iwe huru, huyu mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na yeye apitie kwenye usahili, aombe kwa vigezo ili waweze kupitishwa, waende sasa majina kadhaa apelekwe kwa rais, rais ndio ateue, lakini sio rais aendelee kuwa na mamlaka ya kuteua. Kwa tunaposema tume ya uteuzi, hii tume ya uteuzi ni kwa wajumbe wa tume, sio mwenyekiti na makamu wa tume. Hicho ni moja mapungufu ambayo tumeyaona. Lakini pungufu lingine ambalo lipo naona ni kubwa sana ni mswada kusema mtu ambaye amehukumiwa kifungo cha miezi 6 haruhusiwi kupiga kura. Nyewe mnaelewa kwamba hata kama ni mfungwa huko kule gerezani haupaswi kunyimwa haki yako ya msingi ya kupiga kura kwa mujibu wa katiba. Na muelewe kwamba kuna kesi ya msingi ambayo tayari imeshatolewa hukumu, kesi ya Tito Magoti ambayo mahakama ilitoa hukumu ikasema kwamba hicho kifungu, make mahakama ilitoa hukumu kwa sheria sasa hivi ya uchaguzi ambayo inakataza mtu ambaye amehukumiwa chini ya kifungo zaidi ya kifungo cha miezi 6 haruhusiwi kupiga kura. Mahakama ikasema kifungu hicho ni batili. So tulitarajia katika hizi sheria ambazo zimeletwa hiki kifungu kisingekuwepo tena, lakini kifungu hiki kimebakia. Wale ambao ni wafungwa ambao wamehukumiwa chini ya miezi 6, zaidi ya miezi 6 hawaruhusiwi kupiga kura. Hili ni jambo ambalo sisi hatuliungi mkono na tunaiomba serikali isikilize mapendekezo ya wadau, isikilize mapendekezo ya vijana, isikilize mapendekezo ya vyama vya siasa na wananchi. Miswada hii bado ina mapungufu kadhaa. Moja ya pungufu lingine kubwa ni kwamba ukipoteza kitambulisho chako cha kupiga kura, ukikipoteza au kikiharibika, ili upewe kitambulisho unapaswa kulipia hela. Sasa unampaje mwananchi mzigo wa kulipia fedha kupata kitambulisho cha kupiga kura ikiwa kuna bajeti inayotengwa kwa sababu ya masuala ya uchaguzi? Na kitambulisho cha kupiga kura ni sehemu ya fedha ambayo inatengwa na serikali kugharamiwa ili kile kitambulisho kipatikane kwa mwananchi. Ni haki ya mwananchi kupiga kura, na mwananchi katika kupata haki yake ya kupiga kura hapaswi kutoa hata senti moja ili kugharamia. Ni haki yake ya msingi kupiga kura, kuchagua viongozi wanaowataka. Kuna kifungu kinasema ukipoteza kitambulisho, ukiharibu kitambulisho, kitambulisho kikiharibika, unapaswa kulipia fedha ili uweze kukipata. Hatuwezi kukubali hichi kitu. Kwa hiyo sisi rai yetu kubwa sana, tunazidi kuwaambia wadau, muda huu ni muda wa kujadili miswada hii, kuangalia mapungufu. Muda huu ni muda wa kuweza kuiambia serikali, kuwaambia wabunge kwamba wana wajibu wa kwenda kufanya. Ukisoma katika hii miswada, moja ya changamoto nyingine inayozungumzwa ni kwamba tume inasema mtu yoyote anaruhusiwa kupiga kura. Mtu yoyote anaruhusiwa, anaweza akateuliwa kuwa mjumbe wa tume. Mtu yoyote anaweza akateuliwa kuwa returning officer, msimamizi wa uchaguzi. Haiwezekani, hatuwezi kutumia mtu yoyote.
Hawezi kupita bila kupingwa, lakini atapigiwa kula za ndio au hapana. Hiyo peke yake haitoshi. Sisi tunataka ule utaratibu ambao umewekwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aidha mtu ataenguliwa kuwa kukoma kuwa mgombea endapo atakuwa sio raia wa Tanzania au atakuwa amefungwa, amekutwa na hatia ya kufungwa na mahakama za Tanzania. Hizo ndio ziwe sifa za kumwengua mtu kwenye kugombea, lakini sio mtu aliyekukosea kujaza jina au mapungufu yoyote ya kwenye fomu yasimuondoe mtu kwenye fomu. Lakini vile vile sisi kama vijana, kijana wa umri wa miaka 18 ana wajibu wa kupiga kura, miaka 18 mpaka 22, lakini kijana huyo hana wajibu wa kugombea kwenye uchaguzi. Sisi tunataka kwenye serikali za mitaa Uchaguzi mkuu kuanzia kama kijana wa miaka 18 anaweza kuoa kama sheria ya Tanzania, kama anaweza kuishi na mke ndani akamhudumia, mtu huyu anafaa kuwa kiongozi, kwa sababu haiwezekani mtu anapaswa kugombea akiwa na miaka 22 na kuendelea. Kijana wa miaka 18 kama ambavyo katiba imempatia sifa za kuwa kijana na mtu mzima, basi awe ana wajibu wa kugombea kwenye chaguzi ambazo zinaendelea hapa nchini. Lakini vile vile ukizungumzia kuna sheria ya uchaguzi nasema mawakala wataapishwa kwenda kusimamia uchaguzi. Hii imekuwa kizungumkuti sana kwenye chaguzi. Mawakala wanapangiwa kituo cha mbali kumfuata mwapishaji kwenda kuapishwa. Huyu ni wakala wa chama cha siasa. Kama kuna mkurugenzi wa tume, kuna ulazima gani wakala wa chama cha siasa aende akaapishwa wakati taarifa anayoitoa pale anaipeleka kwenye chama chake, sio taarifa ya siri? Kwa hiyo hatuoni mantiki ya hicho kifungu kuendelea kuwepo kwamba wakala wa chama cha siasa lazima hawepo. Lakini kwenye uchaguzi ujao, sisi kama vijana katika maazimio yetu mbalimbali tulisema kama kijana anayejitambua anapaswa kugombea, basi tulitaka endapo umri wa kugombea nafasi ya urais ukashuka ukafika mpaka miaka 35, ina sisi vijana tuwe tuna wajibu wa kugombea kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tuna uwezo, tuna nia na tuna tija katika taifa. Tukiangalia viongozi ambao wanaiongoza nchi hii, sidhani kama inahitaji umri mkubwa sana wa busara kuiongoza Tanzania. Inahitaji akili, fikra mpya kwenda kuiongoza Tanzania. Sasa vijana tuna wajibu na tuna uwezo wa kuiongoza taifa hili. Tupewe nafasi twende tukaiongoza Tanzania yetu ya leo.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.